Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 11 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania zilivyoandikwa. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini nikukumbushe wewe mpya ambaye unapita katika channel hii kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na bila kupoteza wakati, Jumanne leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala nafasi za LUKUVI KABUDI. Ni hatua ya Rais Samia kuweka hadharani atakavyotumia baada ya kuwatoa kwenye uwaziri. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika maisha mapya ya Ndugai bungeni. Habari ni katika ukurasa wa tano. Mapya tukio mtoto kudaiwa kumuua mama yake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika nyumba ya familia yabomolewa da kisa deni la shilingi 300,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mahakama ya kataa kupokea sare za JWTZ. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumanne leo limeandika wagogo na mila ya mtoto kurithi wake wa babaye. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Kumbuka hii ni katika mfululizo wa makala ya urithi wetu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele siri ya LUKUVI KABUDI kutokuwepo baraza la mawaziri, Rais Samia atoa ya moyoni. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi aonya kauli tata za wanasiasa nchini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika naibu spika aongoza vigogo fomu za kumrithi Ndugai, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sera ya uchumi wa buluu ya Dr. Mwinyi inaakisi falsafa ya mapinduzi matukufu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika vigogo polisi kortini tuhuma uwizi wa shilingi bilioni 1.2, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti Majira. Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni rais afichua siri ya KABUDI LUKUVI. Ni kuhusiana na kuachwa kwao baraza la mawaziri walioapishwa kufundwa kesho kutwa. Azitaka wizara zinazogawanywa zianze kujipanga kimuundo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika radi ya ua wanne wakichimba kaburi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika uamuzi kesi ya Sabaya wenzake sita Alhamis, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Mbowe wenzake washinda pingamizi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mngeja apongeza safu mpya ya walioteuliwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini katika michezo, gazeti Majira limeandika Yanga out Mapinduzi Cup, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumanne leo lenyewe limeandika Samia sijawaacha, afichua siri LUKUVI KABUDI kutokuwepo kwenye baraza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika vielelezo kesi dhidi ya Mbowe vya gonga mwamba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Tulia ajitosa mbio uspika, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika binti wa mganga wa jadi mbaroni tuhuma kumuua mama, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe Jumanne leo katika michezo limeandika Mourinho ashangaa kichapo, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba na surprise bab kubwa, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine.
Jumanne leo lenye limeandika kilichowaponza Ndugai Kabudi mawaziri watano, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Jamhuri limeandika afya ya Rais Sambi ya dhohofu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Moto wa ujangili wa waka Arusha, MDPP kupitia jalada la kesi aliyobambikiwa mwandishi, serikali yaingia kazini, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri limeandika chama cha walimu chaja kivingine 2022, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika makala tuwatakie Wakristo heri ya Christmas mwaka mpya 2022, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Ndugai Kabudi ni somo jipya Tanzania hii. Hii ni makala ya Sitania ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awataka wajumbe kikosi kazi kuwa wazalendo, avitaka vyama kuwa na sera zinazounganisha watu, awashauri kutolazimisha hoja kuchukua mrengo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika karakana ya ndege, mtambo wa kukagua magari kujengwa Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Harun ajivunia uimarishaji sekta ya sheria, maabara ZBS ziimarishe uwezo wa kiutendaji Hemedi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika wanafunzi 30 waliotekwa nyara waachiwa huru Nigeria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Kujiuzuru Ndugai CCM haiumbi ng'oo shaka. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika tuna wajibu wa kuhakikisha utulivu wa uchumi BOT. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uapishaji mawaziri, Dr. Tulia au piga mwingi, atoa shule ya ukubwa na mamlaka ya rais mbele ya mihimili mitatu ya serikali. Asema rais si tu mkuu wa serikali bali ni mkuu wa nchi, hawezi linganishwa na viongozi wa mihimili mingine. Ajitosa kugombea uspika, achukua fomu, wadau wa muunga mkono. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari limeandika DAWASA ya takata Chalinze ni mradi wa maji Mlandizi Chalinze Mboga kukamilika dakika yoyote kutoka sasa kukabidhiwa. Mradi wa Chalinze awamu ya 3 utakaohudumia zaidi ya vijiji 67 wafika patamu. Luhemeja ampa mkandarasi miezi miwili hadi kufika Machi 31 huo umekamilika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango amewakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika mtakoma Simba imerudi, huyo Sako balaa, mashabiki wa pagawa, Yanga yaiachia msala Azam FC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kigogo Yanga kuna usajili wa kisasi, afunguka mazito, yatema ndoo kwa matuta. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi afichua siri ya Makambo. Ni siri gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti zimeandikwa kwa uzuri zaidi. PSG sasa yatua kwa Lukaku. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON 2021 leo Jumanne ni Nigeria versus Misri. Mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Stade Romunde. Habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kisubi apewa golf za Msheri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti.
Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne ya Januari 11 mwaka 2022. Naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.